Majambazi wapatao wanne ambao walikuwa wamevalia makoti huku wakiwa na silaha zinazodhaniwa kuwa ni za kivita walivamia duka la mfanyabiashara aitwaye Livingstone Goodluck, huyu ni Muha, miaka 35, Kristo na mfanyabiashara, ambapo waliweza kufanikiwa kupora kiasi cha pesa shilingi milioni 5 na simu mbalimbali ambazo idadi yake bado kufahamika. Aidha, baada ya tukio hilo kutokea, kikosi chetu cha kuzuia ujambazi kiliweza kupambana na majambazi hao ambapo waliweza kurushiana risasi za moto. Katika majibizano hayo majambazi hao waliweza kutupa begi jeusi ambalo katika kulipekua waliweza kukuta kuna simu aina mbalimbali mpya zipatazo 24, lakini pia kulikuwa na pesa shilingi 17,000 na katika fedha hizo noti ya shilingi 10,000 ilikuwa imetapakaa damu iliyoashiria kwamba majambazi hao walikuwa wamejeruhiwa kwa risasi. Baada ya kuendelea na ufuatiliaji, leo asubuhi amepatikana mtu mmoja ambaye ni mwanaume ana miaka 25, ni raia wa Burundi, jina lake tunalihifadhi. Huyu amekamatwa porini karibu na shule ya msingi Malagarasi akiwa na majeraha kiunoni ambayo alijeruhiwa kwa risasi. Mtu huyu baada ya kumkamata amekiri kuhusika na tukio hilo la ujambazi, ambapo amesema wenzake baada ya kutawanyika wamerudi nchini Burundi, lakini pia anakiri kuhusika na tukio hilo. Bado tunaendelea, tunamshikilia, tunaendelea kumhoji. Pale ushahidi utakapokuwa umekamilika, basi mshtakiwa huyu atafikishwa mahakamani.